Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Jana ilikuwa ni siku ya kipekee zaidi kwa Vera Sidika. Vera Sidika aliweza kupata airtime ya kuweza kufika nchini Tanzania na kufanikiwa pia kuweza kufanya exclusive interview ambayo aliifanikisha na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania alimaarufu kwa jina la Wasafi FM. Unaambiwa wakati Vera Sidika anafanya hiyo exclusive interview aliweza kuulizwa baadhi ya maswali ambayo ilibidi yajibu tu, na miongoni mwa maswali hayo ilikuwa ni yeye kutaja wasanii ambao ni top 3 yake kutokea nchini Tanzania. Vera Sidika alifunguka na kuweka wazi baadhi ya wasanii ambao yeye binafsi anawa appreciate na kazi zao zimekuwa zikimuinspire zaidi kuendelea kusikiliza kazi ambazo amekuwa akizitoa kila inapoitwa leo. Kwenye listi ya wasanii ambao Vera Sidika alifanikiwa kuwataja, wapo wanaume wawili na yupo mwanamke mmoja. Mwanaume ambaye aliweza kupatiwa sifa kede kede alikuwa ni mmiliki wa Wasafi FM alimaarufu kwa jina la DIAMOND PLATNUMZ, na Vera Sidika aliweza kutandikwa baadhi ya maswali kuhusiana na chaguo lake la kwanza la DIAMOND PLATNUMZ kama msanii ambaye anamkubali zaidi tofauti na wasanii wengine ambao wanapatikana nchini Tanzania. Vera Sidika aliulizwa ya kuwa kwa nini umemtaja DIAMOND PLATNUMZ, ama kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ukifanya nao kazi mara kwa mara? Vera Sidika alikanusha na kusema no, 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 no. Si kwa sababu ninafanya nao kazi mara kwa mara, bali ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi. This man is a real hard work man. This man he really work. Yaani unaambiwa DIAMOND PLATNUMZ ni mchapakazi na ni moja kati ya wanaume ambao wanafanya kazi ile kweli kweli. Kwa mjibu wa kile ambacho Vera Sidika alikiongea hapa, alisema DIAMOND PLATNUMZ ni mpambanaji haswa, ni moja kati ya wapambanaji ambao kwake yeye amekuwa akiappreciate kazi zao na wamekuwa wakifanya kazi ambazo zina inspire watu wengine. Anakuambia this man is real pushing his work as if is an underground artist, kiasi kwamba mpaka unashangaa kwa nini anafanya hivyo. Yaani DIAMOND PLATNUMZ amekuwa ni moja kati ya watu ambao wakiachia wimbo wowote ule ni lazima waspendi muda wao mwingi zaidi kuhakikisha kwamba nyimbo yake ama wimbo wake umeenda mbali zaidi. Ni moja kati ya kauli ambazo zilisikika akizitaja Vera Sidika na HAS BILLION, ikanibidi nikusogezee tu kama ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuitaja. Lakini hata hivyo Vera Sidika kuishia tu kwa DIAMOND PLATNUMZ, alimtaja pia msanii Nandy, the African Princess Official Nandy, ya kwamba ni moja kati ya wasichana ambao wanaangaliwa zaidi na Vera Sidika kwenye maisha yake, na hauwezi pia ukakosa nyimbo yake kwenye simu yake kwa sababu amekuwa akisikiliza kazi ambazo amekuwa akizitengeneza, lakini pia amekuwa akifuatilia baadhi ya mienendo ya kila inapoitwa leo ya Official Nandy. Vera Sidika alisema kwamba Nandy ni mpambanaji, Nandy ni mrembo ambaye anathubutu sana, Nandy amekuwa ni mrembo ambaye anajiongeza kuliko kawaida, na hivyo ni baadhi ya vigezo ambavyo vinamfanya Vera Sidika kuendelea ku appreciate vile vitu ambavyo Nandy amekuwa akivifanya kila inapoitwa leo na mpaka kufikia siku ya leo HAS BILLION, na kusogezea ile list ambayo Vera Sidika aliweza kuitaja kama sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vimemtachi yeye binafsi. Lakini pia Vera Sidika anakuambia ukiachana na Nandy, msanii mwingine ni Mbosso. Yaani Mbosso ni mtu ambaye anaukonga moyo wa Vera Sidika kwa verse pamoja na chorus ambazo amekuwa akizitengeneza kwenye nyimbo zake za kila inapoitwa leo. Vera Sidika anakuambia kwamba Mbosso ni msanii pekee ambaye ananong'oneza moyo wa Vera Sidika, na Mbosso amekuwa ni msanii pekee ambaye anajua kunong'oneza mioyo ya warembo walio wengi zaidi, ukiachana tu na Vera Sidika. HAS BILLION, nimepata hii airtime, ikanibidi pia niweze kusogezea kile ambacho Vera Sidika alikuwa anakiongea, nikiamini pia utakuwa ni moja kati ya watu ambao utakuwa umesikiliza kile ambacho yeye binafsi alikuwa anakiongea.
Usisahau kusubscribe, kulike